Isaya anamtabiri Yesu Kristo na kazi zake atakazozifanya. Pointi ya kwanza kabisa, Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yetu. Huyu Yesu ambaye tunafurahi, tunasherekea. Mtu mmoja akawa anasema, Mwinamila, tarehe 25 Yesu alizaliwa au hakuzaliwa? Nikamwambia hayanihusu, ninachojua kwamba alizaliwa kwa ajili yangu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunachofahamu alizaliwa na alikuja kwa kazi maalum. Na alipozaliwa, Biblia inasema, Isaya anasema, kwa maana kwa ajili yetu Yesu au mtoto amezaliwa. Huyu Yesu Kristo ni kwa ajili yetu. Naomba mshike mkono jirani yako, nataka nianze na pointi muhimu. Mwambie jirani yako, Yesu ni kwa ajili yako. Tikisa mkono, mwambie Yesu ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Anasema Isaya, kwa ajili yetu amezaliwa, alafu anasema tumepewa mtoto mwanamume. Lile neno mwanamume linamaanisha nguvu, linamaanisha mamlaka, linamaanisha uwezo alionao. Halimaanishi tu habari ya jinsia, habari ya mwanamume. Maana yake anamaanishwa huyu aliyezaliwa sio wa kawaida, ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka, ni jasiri kushughulikia matatizo ya watu. Kama unanielewa, itika amina iliyojaa kwa jina la Yesu. Huyu aliyezaliwa anatajwa kwamba yeye ni mwanamume. Alafu napenda anaposhuka pale chini anaongea na jambo lingine, anasema hivi, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Maana yake nini? Maana yake huyu Yesu Kristo ambaye anakuja kwenye ulimwengu huu amepewa uwezo wa kifalme ili kupambana na ufalme wa adui shetani. Ndio maana kupitia jina la Yesu Kristo hakuna ufalme, hakuna mamlaka inayoweza kutamba mbele ya jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa, itika amina kwa jina la Yesu Kristo. Amepewa ufalme, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Ndio maana anasema hivi, mojawapo ya vitu vilivyomfanya Yesu kuja ni kuharibu kazi za Ibilisi, ni kuharibu ufalme wa adui shetani. Na kwa sababu uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, naongea na watu wa Tunduma hapa, hakuna ugonjwa, hakuna tatizo linaloweza kusimama mbele ya jina la Yesu Kristo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hayuko tatizo, haliko tatizo, hakuna ugonjwa, hakuna shida inayoweza kusimama mbele ya jina la Yesu Kristo, kwa sababu uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Bwana, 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 Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Uwezo wa kifalme. Kwa nini amepewa uwezo wa kifalme? Ni kwa sababu kuna falme zingine ndogo ndogo zinatambatamba hapo. Sasa Yesu ndiyo dawa yao. Yaani tunapofika mahali tuliookoka tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Sisi huwa tunasherehekea ushindi. Huwa tunasema hivi sasa, adui shetani, ufalme wako wote, mamlaka yako yote, sasa amekuja kiboko yako, sasa imekuja dawa yako. Jamani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Kwa nini amepewa uwezo wa kifalme mabegani mwake? Maana yake kuna falme zingine anakwenda kuzishughulikia. Ufalme wa giza unashughulikiwa na jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Sasa anaposhuka chini pale anasema hivi, huyu jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Napenda sana hii. Kwa wakati mwingine kuna aina za washauri wa ovyo ovyo. Unakaa mtu anaanza kukushauri, kumbe anakupoteza. Huyu ni mshauri wa ajabu, lakini kinachonipa nguvu zaidi ni Mungu mwenye nguvu. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Ndio maana hakuna baba duniani anayeweza kutamba akasema huyu Yesu ni mtoto wangu. Ni Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Tunduma. Haleluya, haleluya.
Shuka pale chini kabisa, kuna neno huwa linanivutia sana, linasema hivi: wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaofanya hayo. Maana yake nini? Kuja kwa Yesu Kristo, Mungu alitazama dunia akaona adui shetani anavyotambatamba na mambo yake kule. Wivu wa Mungu kaanza kumla. Kwa nini adui atambetambe namna hii? Akasema, naleta kiboko yako, naleta dawa, naleta kiboko ya wachawi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Naleta kiboko ya magonjwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.